Kuja kuwatembelea muda mwingine nakosa. Sawa sawa wazee. Mimi napenda kuja kwenu kila siku, lakini kija kila siku hapa kuna vitu mtavikosa. Lupiro oye. Kwa nikipata nafasi nakuja, na leo nimesema nitaruka na nyie mziki mpaka saa 3 usiku ndo nitaondoka hapa. Sawa eh? Nimeajiri watumishi 11 na tarafa 4, kila tarafa ina ofisi, na hiyo niliwaahidi. Kila tarafa ina ofisi na kila ofisi ina pikipiki kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wangu napata taarifa zao na malalamiko yao pale ambapo wanapopata na shida. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilianzisha michezo hapa, vijana we, masela mpo. Nilianzisha ligi ya mpira na niliwaahidi zaidi ya timu 216 zilipata jezi na mpira wake, na niliendesha ligi kuanzia kijiji, vitongoji mpaka wilaya yenye thamani ya zaidi ya milioni 100 iliisha kwa ajili ya kuhakikisha michezo inachezwa. Hiyo ilitoka kwa mheshimiwa mbunge kwenye mfuko wake binafsi. Kuna watu wanaongea ongea hapa wanasema mheshimiwa mbunge anapokea mfuko wa jimbo hela nyingi sana ndio maana anatumia. Mfuko wa jimbo unakuja milioni 65. Sawa? Mfuko wa jimbo unakuja milioni 65. Na kwenye mfuko wa jimbo wa mwaka huu nimepeleka milioni 20. Mikochi Mbenja kwenye shule shikizi nimetoa kwenye mfuko wa jimbo ili ile shule iende kazi. Haya milioni 65 kata 21 unazigawanyaje? Hakuna, si ndio? Watu wanapotosha. Kuna watu, mheshimiwa mgeni rasmi, kuna watu nimesikia wanakuja kuja wanataka ubunge. Nilitaka nipumzike ndani ya miaka yangu 5. Sasa kwa sababu wanakuja kunichokonoa, sitoki.
Salimu oye!
Wananichokoza, wananiona mimi mwepesi. Wanapita pita huko mwenyewe wanataka ubunge. Ubunge vingine ni rahisi eh?
Hawawezi, hawawezi.
Washinikire nini? Watakuja kupasuka, waambieni watapasuka. Ubunge sio kazi ya mchezo. Sawa wazee? Nipo hapa. Atakayetaka kumwaga pombe yangu ni naye. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeongea mengi sana lakini naomba niongee machache ya kumalizia. Lakini pia nije nikukabidhi maiki hii, lakini pia uje upokee shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais na umpelekee. Tuna vilio vingi sana. Naomba niongee. Tulikuwa na gari moja kutoka kwa jimbo kwenye ofisi ya mbunge, si ndio jamani? Na niwaahidi leo gari lile kuna maeneo haliwezi kufika. Na waahidi leo naenda kuongeza gari lingine kuhakikisha kwamba huduma inaenda kuwa kubwa zaidi. Ampigi kelele. Nitakuwa sileti. Samia we. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu niliwaahidi nitakuja kuchonga barabara za mitaa hapa, sawa? Sawa. Wiki ijayo linakuja greda, niliwaambia madiwani wenu mchange hela za mafuta, si ndio? Wiki ijayo mashine inakuja, andaeni barabara, nakuja kuzichonga kwa gharama zangu mwenyewe. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana mpo? Masela mpo? Hawa na jambo langu na wao. Tulieni kama mlivyotulia na kuja kufanya langu na nyie. Sawa sawa wazee? Tulieni kama mnavyotulia, na jambo langu na nyie. Nataka baada ya miaka mitano, mimi sitaki kuja kufanya kampeni, mnajua. Sawa? Nataka nilete shati. Nataka nilete? Mbona msemi? Nataka nilete nini? CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuja hapa kufanya kampeni kwa ajili ya kuhakikisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anashinda miaka 5 tena, lakini kuhakikisha madiwani wa CCM wanaendelea kuwepo madarakani, kuhakikisha ushirikiano huu unakuja kuleta maendeleo zaidi. Sawa sawa jamani, eh? Tutakuja kusimama kuhakikisha mwaka 5 tena kwa nani? Wanaompenda Mama Samia Suluhu Hassan wanyoshe mikono juu. Wasionyosha mikono wachawi. Nimeona wachawi wengi sana hapa. Wasionyosha mikono, nyosheni mikono jamani. Mama Samia anatuona ujue.
Wanaompenda mbunge Salimu Almasi mikono juu namna hii. Mama Samia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na yote ambayo Mama Samia ametufanyia, lakini hatutaacha kumuomba. Yeye ni mama yetu na anajua ana huruma sana, tutaendelea kumuomba. La kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna barabara zetu tatu kwenye mkoa wa Morogoro. Barabara ngapi? Tatu. Mkoa wa Morogoro umefungwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, na Mama Samia anajua hilo. Na bahati nzuri nimejitahidi sana kupambana, tumejitahidi wabunge wa jimbo wa maeneo haya, tumehakikisha barabara zile zimekuwa ni barabara za kimkakati, na serikali imeanza na barabara moja, barabara yetu ya kutoka Kivukoni mpaka kwenda Malinyi kutokea Songea imeshatangaza, nasubiri mkandarasi kwa ajili ya kuja kuanza ujenzi wa barabara hiyo. Nani kama Mama Samia? Barabara yetu ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni barabara ya Ulanga kwenda kupita Mbuga kwenda kutokea Liwale. Hii inatakiwa ije ni kuunganishe sisi na mikoa ya Lindi, Mtwara na Songea. Tunaomba Mungu na tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeshalizungumzia bungeni, tunaomba umpelekee Mheshimiwa Rais aweze kututendea haki na sisi tuweze kupata barabara hii. Lakini barabara ya tatu ni barabara yetu ya kutoka Ifakara kupita Mlimba kwenda kutokea Njombe. Barabara hizi zilifunguka, Mheshimiwa mgeni rasmi, Morogoro imefunguka, wananchi hao utaenda kuja kuwaona wana maisha mengine kabisa utakapokuja kipindi kijacho. Lakini la mwisho na kwa uzito mkubwa sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, na utakuja tukupe barua yetu ya pongezi kwa ajili ya mama yetu. Wananchi hawa pamoja wamesema kama mimi ni mitano tena, lakini ukitaka nisirudi tena hapa kipindi kijacho, barabara yetu ya kutoka Kilombero mpaka ya kutoka Ifakara mpaka Ulanga kwa kiwango cha lami isipojengwa ndani ya miaka mitano hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, utanikuta kwenye hali ngumu sana. Barabara hiyo iliwekwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015, haikutendewa haki. Aliyepita ndugu yangu alipambana alivyoweza, lakini alishindwa. Mimi nimeingia 2020, barabara ile iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na huu ni mwaka wangu wa pili naenda. Naamini Mama Samia Suluhu Hassan atasikia kilio hichi na atakuja kututendea haki, tuhakikishe barabara yetu tunaipata ndani ya miaka hii mitano. CCM oye! Msagasumu yupo hapa, nimlete? Bado, subiri kwanza, subiri. Nimeagiza taa zije. Nimeagiza taa zije turuke hapa mpaka asubuhi. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe sana uje jukwani tukukabidhi barua yetu ya pongezi, lakini pia changamoto ziko ndani ya hiyo barua tupelekee kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni barua yetu tumeiandaa kwa ajili ya kuhakikisha inafika kwa Mheshimiwa Rais. Hii na maombi yetu makubwa yako humu ndani. Tunaomba ukatuwekee msisitizo kwa Mama Samia aweze kutusikiliza. Asante, nashukuru sana mama. Asante. Naomba mama usishuke kwanza na kazi yangu kidogo nimalizie, halafu wewe uendelee na wananchi hao wanataka kukusikia kwa lolote. Jamani, tarehe 23 mwezi wa 8 kuna sensa, sawa? Tarehe 23 mwezi wa 8 kuna sensa. Mimi niko tayari kuhesabiwa na wananchi wangu naamini wako tayari kuhesabiwa. Sensa ni kwa ajili ya faida yetu. Mama Samia anapopanga miradi yake, anapotaka kuleta fedha, ajua inaenda kuwahudumia watu wangapi. Ndiyo maana ya sensa. Kwa hiyo tusubiri kwenda kuhesabiwa. Nani yuko tayari kuhesabiwa? Wote wako tayari kuhesabiwa. Lakini pia mbunge wenu nimechanja jamani. Nimechanja COVID, sijafa mpaka leo. Nilikuwa nasikilizia labda naweza nikafa, mimi sijafa. Sasa na sisi twende tukachanje. Sawa ndugu zangu, chanjo ni bure. Chanjo ni bure. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa na vikundi viwili. Hapa na vikundi viwili vya kilimo. Kikundi cha kwanza, kuna kikundi kinaitwa Tujikwamue, kinatoka Wewe kinatoka wapi? Kinatoka Kivukoni. Kikundi hichi kilinifuata. Niliwasikiliza kwa muda mrefu sana.